Sasa wakati mwingine baadhi ya tusaidieni, tunatukanwa sana na washabiki kwa sababu ya uandishi. Sorry, kwa sababu ya ushabiki. Washabiki sasa hivi jaribuni kuelimisha. Kama mnatukosoa viongozi, wakati mwingine unasoma makala nzima ya paragraph 60, mtu anakupiga mtu mmoja, tunaridhika. TFF wanapigwa kila siku, wanaridhika. Lakini wasaidieni na washabiki, hasa hawa wapya wa mitandaoni. Wameibuka washabiki wapya wa mpira. Juzi ilibidi mpaka mwenyekiti wa Yanga, kaimu mwenyekiti Clement kanipigia simu kuniambia, mzee, kuna kitu gani? Mbona unaona kwenye magrupu yote ya Yanga wanakutukana tena? Basi wanachofanya wananichukua namba yangu wananiunda kwenye magrupu. Sijui kosa langu lilofanya, nimeambiwa nimemwambia mchezaji wao Shipimbi si Tshishimbi kafanana na Shilole, which is very wrong. Sasa watu wanaoangalia mitandao wajiuliza, mimi mke wangu alikuwa kazini, ananipigia simu, baba kuna kitu gani? Mbona nimeingia huku naona matusi mengi? Baba sijui. Ambao umemwambia shilingi, nikamwambia sasa naiangalia, au mimi labda nilikosea kwenye kutype. Naangalia tena nilichokiandika ni kile kile nilichokusudia. Shilole ametuma kwenye peji za kampuni moja kubwa kwamba yeye hana tatizo jina lake kutumiwa na Tshishimbi. Mimi mshabiki wa Simba nikaenda nikaichukua nikaita, nikamlaumu Shilole. We Shilole, huyu mwanamme, we mwanamke, vipi utake kutumia jina lako? That's it. Ndicho nilichokiandika. Watu wameigeuza, alafu mind you, jambo nimelituma kutoka siku Jumamosi, Jumapili, wakaanza kuniattack baada ya siku mbili tatu. Sasa mimi nikasema hawa kuna kitu wana agenda wanakitafuta. Lakini mimi mzoefu. Yaani mimi hizo siasa hizo za matusi hazinipi shida, lakini lazima msaidie. Lakini katika hili serikali, niongee na mtu mmoja wa nadhani atanisaidia. Sheria inataka ili mtu ashtakiwe lazima ukaripoti polisi. Hivi Haji, kwa mfano ninavyotukana vile kwenye pages kaka Hashim, kweli sheria nitaenda kushtaki mara ngapi? Mimi nilidhani kwamba sheria ingeta hivi mwizi akiiba mpaka ulioibiwa ukashtaka watu tunamuona. Mimi nilidhani polisi mlikuwa mnachukua hatua kwa sababu namba zipo, watu wanatukana wapo. Sasa tutakuwa si kazi yetu viongozi kutukana watu jamani. Mimi nimetaka nitumie forum hii niwaombe. Ushabiki upo, utani upo, Haji mtanie utakavyoweza. Lakini wakati mwingine natukana mpaka nilivyoumbwa. Na ndio matusi mengi. Mimi sioni shida mtu akiniita albino, ndio nilivyo. Utadhani mimi nitachukia? Sasa niseme mimi mweusi kama lami kama wewe? Siwezi. Mimi albino nimeumbwa hivyo. Sasa wao wanadhani kwa kuniambia hivyo labda mimi nitachukia. Mimi hapana, kwangu mimi sina tatizo hilo. Lakini kuna maalbino wengine, sababu chama cha maalbino kwa mfano walinipigia simu ile mara ya kwanza waliponitukana kutaka wakachukue hatua, nikawazuia. Seriously, tena rais wa chama kile. Nikamwambia huu mpira chini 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 sitaki. Sasa nawaomba na nyinyi mtusaidie kudhalilisha watu kwa ajili ya mpira, ushabiki huu. Kama mnatoa taxes na nyinyi watakini washabiki. Niwashukuru sana, nawatakia kila la heri.